Makamu wa Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina ameipongeza hatua ya familia ya hayati Profesa Shem Migot Adhola ya kuwasilisha vitabu vya marehemu baba yao katika maktaba kuu ya chuo hicho. Na kama anavyotupasha mwanahabari wetu Rajab Juma, Profesa Wainaina alimtaja marehemu Migot kama mtu shupavu ambaye alipenda na kuthamini elimu.
Akizungumza katika hafla ya upokezi wa vitabu kutoka kwa familia ya hayati Profesa Shem Migot, makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina akiandamana na naibu wake Profesa Waceke Wanjohi na wakuu wa idara mbalimbali chuoni humo, ametoa shukrani kwa familia hiyo kwa ujasiri wao wa kupeana vitabu zaidi ya 2000 kwa maktaba ya chuo hicho. Wainaina akipongeza hatua hiyo na kusema kuwa ni hatua ya kuigwa.
We have had so many occasions where we have received books, where we have donated books, and therefore, as I say, I actually like this stuff.
Marehemu Profesa Shem Migot Adhola alihudumu kama mwenyekiti wa baraza la chuo hicho kuanzia mwaka wa 2017 ambapo aliongoza baraza hilo kwa miaka 6 hadi kifo chake. Hayati ametajwa kama aliyekuwa mpenzi wa elimu, hasa masuala ya utafiti, mjuzi na mwelewa mambo kwa kina.
Throughout his tenure, he was a visionary leader, a steadfast supporter of the academic excellence, and a passionate advocate for the growth of this institution, just within a span of 6 years.
Hatua hii aidha ilitumika kama ukumbusho wenye nguvu wa mchango wa kudumu wa hayati Migot katika elimu na uongozi kwa jumla.
It's not very common that after serving an institution for 6 years, that is where you want to donate all your book collections. Normally, you will expect that from alumni and other people, but mainly alumni who have deeply, deeply, deeply engaged with the university.
Huku haya yakijiri, hafla hii imedhihirisha maadili, mikakati na azma ya Chuo Kikuu cha Kenyatta katika kuwaheshimu, kuwatambua na kuwaenzi wataalamu wake. Ujio wa vitabu ukitarajiwa kuwa sababu miongoni mwa sababu za chuo hicho kuendelea kuwa wababe katika masuala ya elimu nchini. Rajab Juma, Runinga ya KU.